Alihi wasahbihi ajma'in wa ba'du. Mheshimiwa Mufti Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Bwana, Mheshimiwa DC umemwakilisha mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri Kuu, Mheshimiwa Kaimu Sheikh wa Wilaya, Sheikh wa Mkoa, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, wageni wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mufti, kabla sijazungumza masuala ya hija, nilitaka kukumbusha jambo moja tu katika historia. Siku moja nakumbuka tulikwenda katika msikiti mmoja hapa katika mambo ya dawa, ukiwa katika umoja wa vijana wa BAKWATA Mashekhani, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Tulipoingia katika ule msikiti, tulikuwa katika gari moja tulipewa na Mzee Suleiman Hega pickup. Tulipofika tukataka kufanyiwa fujo pale msikitini, tukaanza sasa Sheikh Ali Mgeruko ana black belt ya karate, Mufti anayo belt sijui ni Mufti anabana, najua anayo belt, mmoja ana black belt.
Upande.
Naitoa hiyo siri leo. Mimi nilicheza karate lakini sina belt. Tukaingia pale msikitini, wakataka kufanya fujo. Ninachokumbuka mimi kwanza, Sheikh Ali alipoingia pale na Mufti wakaanza Allahu Akbar, tukawa sisi tunaswali. Zile kelele za pale sisi hatukuziangalia zile kelele, sisi tukaanza tukaswali. Tulipomaliza kuswali msikiti kimya. Yaani ile vurugu iliyoko pale, alafu sisi tumeingia pale tunaswali. Basi ikawa kimya. Nasema nikumbushe tu kidogo. Mheshimiwa Mufti, umenipa kazi ya kuzungumzia hija kwa kuwa katika ofisi yako kwa upande wa Tanzania bara Baraza Kuu la Waislamu Tanzania ndio linaloratibu shughuli za hija, na kwa upande wa Zanzibar Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana ndio inayosimamia inayoratibu shughuli za hija. Mheshimiwa Mufti amezindua shughuli, amezindua hija rasmi, lakini ameniagiza nieleze hali halisi kwa ufupi tu ya hija. Kwa uzoefu tulionao na kwa mazoea tulionao ni kwamba sisi wa Tanzania tuko miongoni mwa nchi ambazo zinakamilisha ijraati za hija kwa kuchelewa sana. Na Wizara ya Hija ya Saudi Arabia imekuwa ikilalamika miaka mingi na ikieleza kwamba shughuli za hija zinatakiwa mwanzoni tu mwa Shawwal ziwe zimeshakamilika ili waweze kufanya matayarisho ya mahema, mikataba mingine mbalimbali, ratiba za ndege, kwa sababu mwanzoni tu mwa mfunguo pili mahujaji wanaanza kusafiri, hasa wa nchi ambazo zina mahujaji wengi kama India, Bangladesh, Indonesia. Sasa sisi Tanzania mpaka mfunguo pili katikati watu. Sasa hiyo Wizara ya Hija haikubali hilo, na tumekuwa tukilisemea sana hilo, kila mwaka tunalisemea. Mwaka huu jana walifunga mtandao jana. Kwa sababu sasa hivi tunafanya mikataba yote ya hija kupitia kwenye mtandao, ni e-Hajj. Contact zote za majumba, za nini, za vyakula, za mahema, unaingia kwenye mtandao. Sisi kwa upande wa Tanzania bara tumezipitisha taasisi 16 ambazo ziliqualify kusafirisha mahujaji, na kila taasisi na password yake ya kuingia kwenye mtandao na kuanza kufanya malipo majumba Maka, Madina, mikataba ya mahema, mikataba mbalimbali ya chakula, vyakula na nini, ili ikikamilika mikataba hii ndio uweze kupata visa. Jana system ilifunga, kila alikuwa akiingia kwenye system inakataa kufunguka. Katika kuhangaika na swala hilo, sisi tuna grupu letu la viongozi Wakiwemo watu wa Wizara ya Mambo ya Nje na ubalozi wetu wa Tanzania ulioko Saudi Arabia. Baada ya kuhangaika sana na kuulizia, tukakuta sio Tanzania peke yake ambayo ilikumbwa na tatizo hili, bali kuna nchi kadhaa ambazo nazo zilikuwa zimepata tatizo hili la kufungiwa mtandao. Lakini wenzetu.